Nalifurahi waliponiambia, nalifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia, na twende nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, twendeni nyumbani mwa Bwana.
Hapa mlangoni kwa kanisa ambalo linatabarukiwa leo, tunaanza ibada rasmi ya kuingia kanisani. Kwanza kanisa linakabidhiwa kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa utaratibu huu kwamba walioshughulika na kazi ya ujenzi wa kanisa hili wakiwakilisha jamii yote ya Wakristo, basi watatusomea ripoti fupi ya kuhusu kanisa hilo. Kisha watamkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu ufunguo wa kanisa hili. Alafu Baba Askofu Mkuu akishafungua utepe, kukata utepe kuingia, atamkabidhi paroko wa kanisa hili afungue mlango kwa ufunguo huo, na halafu zitafuata ibada za kuingia. Basi tunaomba wahusika atusomee, akabidhi kanisa hili kwa Mhashamu Askofu Mkuu.
Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, ifuatayo ni taarifa fupi ya ujenzi wa Kanisa Katoliki Msamala leo tarehe 27 mwezi Septemba 2024. Wazo la ujenzi wa kanisa lilianza mwaka 2013 baada ya kuona hitaji la kanisa kutokana na kuongezeka kwa waumini. Ujenzi wa kanisa ulianza rasmi mwaka 2014 chini ya usimamizi wa paroko wa Familia Takatifu Bombambili, Padre Simoni Ndunguru CM, kwa kufanya yafuatayo: kuandaa kamati ya ujenzi, kutafuta mshauri wa ujenzi. Kazi hii ya ujenzi ilienda sambamba na kufuata taratibu za kisheria, ikiwa pamoja na kupata eneo la kujenga kanisa kutoka Mamlaka ya Ardhi Songea na kupata kibali cha ujenzi kutoka Halmashauri ya Manispaa Songea. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, usanifu wa michoro ya kanisa hili ulifanywa na kampuni ya Msai General Supply yenye makao makuu Songea mkoani Ruvuma. Kanisa lenye ukubwa wa mita za eneo 5708.48 ambalo ndani yake kuna ukumbi wa kusalia wenye uwezo wa kubeba waumini takribani 1300. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kufikia hatua hii ya kutabaruku kanisa imetugharimu kiasi cha shilingi 1,200,902,000. Fedha hii ya ujenzi imetokana na majitoleo mbalimbali kutoka kwa waumini wenyewe, tegemeza parokia, sadaka ya pili kwa kila Dominika, zaka za waumini, shukurani ya mavuno, vipaji, harambee za ujenzi wa kanisa, pia wahisani mbalimbali kutoka ndani na nje ya parokia. Hitimisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha ujenzi huu. Kwa namna ya pekee pia tunamshukuru Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kuongoza mpaka hatua hii tuliofikia.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu anakabidhiwa funguo za mlango wa kanisa hili, mlango mkuu.
Naye atakata utepe ili tuweze kuingia kufika mlangoni. Yeye na baba paroko tu wataingia kufika mlangoni. Basi baba paroko amekabidhiwa na Mhashamu Askofu Mkuu funguo za mlango mkuu wa kanisa hili, anafungua. Tukishapata mwaliko kutoka kwa Mhashamu Askofu Mkuu, tutaanza kuingia kwa ajili ya utaratibu.
Ingieni kwa malango ya Bwana, kwa masifu nyua za Bwana kwa tenzi.
Anza kuingia, anaanza aliyechukua msalaba, ameshika msalaba, halafu nyuma yake